Sasa hivi YouTube ni moja kati ya mitandao maarufu zaidi duniani na ni moja kati ya platform kubwa ambayo inatumiwa kwa ajili ya kuweza kuweka maudhui mbalimbali. Kwa mfano, wasanii wanaitumia platform ya YouTube kwa ajili ya kuweza kuweka kazi zao za sanaa, lakini pia vilevile waandaaji wa vipindi na radio na television pamoja na waandaaji wa filamu, hata wale ambao wanafanya matangazo mbalimbali ya kibiashara wanaitumia platform hii ya YouTube kwa ajili ya kuweza kutangaza kazi zao. Na huko kuna mafanikio kwa kiasi kikubwa, ikiwemo kuweza kujipatia kipato, lakini pia vilevile kuweza kupata connection na kuweza kuongeza idadi ya wafuatiliaji kila siku. Kwa hapa nyumbani Tanzania, platform ya YouTube imekuwa inachangamkiwa kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha na platform nyingine. Ukijaribu kuweza kuangalia wasanii kutoka hapa nyumbani Tanzania, platform ya YouTube wamekuwa wanapata mapokezi makubwa zaidi ukilinganisha na platform nyingine kama Audiomack, Boomplay, Spotify na nyinginezo pia. Sasa leo kupitia NYERA Media nitakupatia orodha ya wasanii 10 wa kike kutoka hapa nyumbani Tanzania ambao wamekuwa na mapokezi makubwa YouTube na wamepata viewers wengi sana au watazamaji kutokana na kazi zao ambazo wameweza kuziweka YouTube tangia walipoanza kuweza kuweka kazi yao ya mwanzo hadi walipokuwa wameweza kufikia. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu ya YouTube, basi nakusihi uweze kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa NYERA Media na kuweza kujipatia habari zetu kila siku na kila wakati. Nikianza na nafasi ya 10, nafasi ya 10 imekamatwa na Snura Majanga, wengi tunapendelea kumuita hivyo, na kwenye akaunti yake ya YouTube tangia alipoanza kuupload kazi yake ya kwanza hadi ya mwisho, sasa hivi ana watazamaji milioni 26. Nafasi ya 9 imekamatwa na Anjella aliyewahi kuwa msanii wa Konde Gang Music Worldwide, na kazi zake zote ambazo sasa hivi zipo kwenye akaunti yake ya YouTube ameshapata watazamaji milioni 31. Nafasi ya 8 imekamatwa na Vanessa Mdee Vimani. Licha kuwa ni miaka mitatu imeshapita tangia atangaze kuacha muziki, lakini amekuwa na mapokezi mazuri YouTube kutokana na kazi zake na bado pia zinaendelea kufuatiliwa, na sasa hivi kwenye akaunti yake ya YouTube tayari ana watazamaji milioni 42. Nafasi ya 7 imekamatwa na Maua Sama akiwa na watazamaji milioni 48, na nafasi ya 6 imekamatwa na Bahati Bukuku. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na akiwa na mapokezi mazuri sana katika platform ya YouTube na anafuatiliwa kila uchao kutokana na kazi ambazo anaziweka YouTube, na tangia aanze kuweza kuweka kazi yake ya kwanza hadi ya mwisho tayari ameshatazamwa na watazamaji milioni 89. Nafasi ya 5 imekamatwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho, naye pia kwenye akaunti yake ya YouTube sasa hivi ana watazamaji milioni 89. Nafasi ya 4 imekamatwa na Martha Mwaipaja akiwa ameshatazamwa mara milioni 100 kwenye akaunti yake ya YouTube. Nafasi ya 3 pia vilevile inakamatwa na msanii wa nyimbo za Injili, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kutokea hapa nyumbani Tanzania ambao wamekuwa na kazi kubwa na ambao wanafuatiliwa kwa kiasi kikubwa kwenye digital platform tofauti. Hapa nazungumzia Rose Muhando. Rose Muhando kwenye akaunti yake ya YouTube tayari hivi sasa ana watazamaji milioni 112. Nafasi ya pili imekamatwa na msanii wa Bongo Flava The African Princess Nandy, naye pia kwenye akaunti yake ya YouTube tangia alipoanza kuupload kazi yake ya kwanza hadi hivi sasa tayari ameshatazamwa mara milioni 185. Na nafasi ya kwanza imekamatwa na msanii kutoka kwenye record label za WCB, hapa nikizungumzia Zuchu ambaye amekuwa ni kinara kwenye orodha ya wanawake ambao wamekuwa na mapokezi makubwa zaidi YouTube, na ni kutokana na nguvu kubwa ya lebo ambayo anamsimamia, lakini kutokana na kazi jinsi ambavyo anazifanya, na amekuwa na mapokezi mazuri kwenye digital platform tofauti. Hiyo ndio orodha ambayo nimeweza kukupatia, na Zuchu ametazamwa kwenye platform ya YouTube mara milioni 504. Kwa hiyo ni idadi kubwa sana ya watazamaji ambao yupo nao, na ukitazama Zuchu hana muda mrefu sana kwenye industry tangia alipokuwa ametambulishwa mwaka 2020 hadi hivi sasa mwaka 2023. Hana muda mrefu sana kwenye industry, lakini amekuwa na mapokezi makubwa na amekuwa akifanya kazi kubwa. Hizo ni orodha ambazo nimeweza kukupatia, lakini kwa baadaye pia nitakupatia orodha kwa upande wa wanaume ambao wametazamwa kwenye platform ya YouTube kwa kiasi kikubwa sana na kwa muda wote. Cha msingi, endelea kusalia na NYERA Media, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa ajili ya kuweza kupata taarifa nyingi zaidi.
kila siku na kila wakati.